Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi wadaa bida'watihi ila yaumil ba'thi wan nushur. Amma ba'du, tuliona katika somo lililopita namna Ibn Hazm alivyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anao uwezo wa kujifanyia yale mambo ya muhali kama kujitafutia mke au mtoto au chochote kile katika mambo ya muhali, na akasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hilo amelitaja ndani ya Qur'ani pale aliposema lau arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha, kama Allah subhanahu wa ta'ala angetaka kujifanyia mtoto basi angechagua anayemtaka katika alivyoviumba. Na aya nyingine akasema lau aradna an nattakhidha lahwan latakhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Kisha Sheikh akaendelea kwa kusema wahtajja lidhalika bi anna man lam yutliq anna Allah azza wa jalla qadirun ala dhalik وحسن قوله بأن قال لا يوصف الله عز وجل بالقدرة على ذلك فقد قطع بأن الله لا يقدر. Na akatoa hoja kwa kusema kwamba yule ambaye hatosema moja kwa moja bila ya kuwa na shaka yoyote ile kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kujifanyia mtoto au mke au chochote kile katika mambo ya muhali, bali akaiona nzuri kauli yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kujifanyia mambo ya muhali, yani ikiwa atabaki katika kauli yake na kuona kwamba kauli yake ni nzuri na ni sawa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki kwa sifa hii ya kujifanyia vitu vya muhali, basi huyu kwa kubaki na kauli yake hii atakuwa amekata moja kwa moja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi. Idh la wasitata fi man yaqdiru wa la yaqdiru albatta fala budda min ahadihima darura, kwa sababu hakuna wakatikati kati ya anayeweza na asiyeweza. Anayeweza hataki wakatikati yake, ni kwamba mambo yote anayaweza, wakatikati ni wanini, amsaidie kitu gani? Kwa hivyo ni lazima itakuwa kiwe kitu kimoja tu katika kuweza na kutokuweza, ima awe anaweza au ima awe hawezi. Faman qadara ala shay'in ma thumma wusifa fi shay'in akhara biannahu la yaqdiru alayhi faqad kharaja annahu la yaqdiru alayhi. Yule ambaye itakuwa anasifiwa kwamba ameweza kufanya kitu fulani, na hapa anamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba uwezo wake ni uwezo ambao hauna mipaka. Kwa hivyo ikiwa anaweza ni kwamba anaweza tu. Ndio anasema yule ambaye sifa yake ni kwamba ameweza kufanya jambo fulani, halafu akaja katika jambo jingine sifa hii ya kuweza ikaondoka, ikaja sifa ya kwamba hawezi kufanya jambo fulani. Kwa hivyo hapa imekuja sifa ya kwamba hawezi. Wa idha ajaza fi shay'in Ma faqad kharaja annahu yaqdiru alayhi, na ikiwa atashindwa kufanya jambo fulani, kwa hivyo itakuwa sifa ya kuweza ishaondoka, hawezi. Wa idha wajab annahu la yaqdiru alayhi, na sifa ya kutokuweza, sifa ya kuweza ikiondoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana itakuja sifa ya kutokuweza kwa lazima. Kwa hivyo anasema wa idha wajaba, na ikishalazimika, annahu la yaqdiru alayhi, kwamba jambo fulani Allah subhanahu wa ta'ala haliwezi, faqad thabata annahu ajizun daruratan amma la yaqdiru alayhi. Kwa hivyo itakuwa hapa sasa imethibiti kwa njia ya ulazima kwamba ameshindwa kwa lile jambo ambalo hawezi kulifanya. Ikiwa Allah ameshindwa, ina maana anasifika na sifa ya kushindwa. Kwa hivyo anasema waman wasafa Allahu azza wa jalla bil ajzi faqad kafar, na yeyote yule atakaye msifu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anashindwa, huyu atakuwa ashakufuru. Wa aidan qal, kisha akasema tena, wa aidan fa inna man qala bi an la yusafa Allahu ta'ala bil qudrati ala al muhal. Anaendelea Ibn Hazm kwa kusema, na vile vile yule ambaye anasema kwamba Allah asisifiwe kwa sifa ya kuweza kuyafanya mambo muhal, mambo ambayo hayawezekani, faqad ja'ala qudratahu azza wa jalla mutanahiya, huyu atakuwa ameufanya uwezo wa Allah una kikomo. Wa ja'ala quwwatahu mutahaddida au mahduda, na atakuwa amezifanya nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa zina mipaka maalumu. Wa malzumuhu bidhalika daruratan anna quwwatahu ta'ala mutanahiyatun aradun, na ikiwa tutaiwekea kikomo sifa ya uwezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ya nguvu zake, kitakachotokana na suala la kuziekea kikomo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala za nguvu zake na uwezo wake, kitakachozaliwa hapa ni kwamba nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala ina kikomo, na kama ina kikomo ina maana ni nguvu iliyozuka, na uwezo wake vile vile kama una kikomo utakuwa ni uwezo uliozuka. Wa hadha tahdidun lilbari azza wa jalla wa kufrun bihi mujarrad wa idkhaluhu fi jumlati almakhluqin. Na hii kauli hii kusema kauli hii itakuwa ni kumwekea mipaka Allah subhanahu wa ta'ala, na utakuwa ni ukafiri usiokuwa na shaka yoyote, na vile vile itakuwa ni kumuingiza Allah subhanahu wa ta'ala katika jumla ya viumbe. Hayo ukiyataka rudi katika Al-Fasl cha Ibn Hazm, Al-Kalamu fi Sifati Llahi Ta'ala, juzuu ya pili, ukurasa wa 372. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine, lakini likuwa natoa ushauri kwa watu ambao wanafuatilia haya masomo wazisikilize zote zinazotumwa, kwa sababu si kwamba kila somo linalotumwa lishajitosheleza. La, pengine somo moja linaweza likachukua vipande vinne vitano. Sasa unaweza ukasikiliza ya kwanza usifahamu kitu, ukasikiliza ya pili usifahamu, ukaja ukafahamu kwenye ya tatu au kwenye ya nne, ukaja ukaifahamu hii ya kwanza. Kwa hivyo ili uweze kufahamu ni lazima uzisikilize zote zinazotumwa kila siku. Ukirukia katikati utakuwa umeidandia gari kwa mbele, itakugonga. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.